Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Right, karibu sana kwenye Live Africa Media. Itakuwa mzuka sana kama utaamua kutonya siku kwenye page yetu ya Instagram @LiveAfricaMedia. Pia YouTube channel tunapatikana kama Live Africa Media. Share, comment pamoja kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata zile info zote ambazo zinakuwa zina headline kila kona. My name is Man So Wednesday and I'm here kudropishia vyote ambavyo vinakuwa vinaendelea hapa. Ama ni aje? Na leo niko na the biggest exclusive interview kutoka kwa LINEX Sunday Mjeda. Karibu sana mzee.
Inakuwaje?
Salama kabisa, shinyaje?
Mungu mwema.
Au sio?
Yes.
Sasa kuna ujio gani hapa Dodoma? Ujio gani ambao umekuja nao?
Hapa nimefanya kupita tu, nipo kwenye mpito, niko kwenye biashara za tohara. Nilikuwa huko Bariadi kwa ajili ya kuhamasisha watu kufanya tohara, na kama unavyojua ni mji mkuu sasa hivi, kwa hiyo kwa hasla kama mimi there is no way nipite tu chap kama yani nipite kama nakimbizwa, lazima niangalie fursa. Sasa mimi ni mtafutaji kwamba lazima ni stick niangalie kama kuna fursa naweza nikafanya, kwa sababu ni mji mkuu sasa hivi wa Tanzania au vipi? Yeah.
LINEX ni moja kati ya maartist ambao wanakuwa wanatengeneza mkwanja mrefu sana, au sio? Especially kwenye endorsement, especially pia kwenye show hizi ndogo ndogo za mikoani. So hii kwako imekaaje?
Yeah, mimi nipo kwenye list ya watu ambao wanafanya matangazo mengi. Hata niwe na single mpya sina, namshukuru Mungu kwa hiyo. Labda kinachosababisha huwa inatokea hivyo ni kwa sababu ninapofanya tangazo huwa lina stick. Kwa mfano nakumbuka kuna matangazo nilifanya na benki fulani hivi. Mpaka leo natumia, nimefanya 5 years ago, kitu ambacho mpaka tumeona mimi na management sio kweli, tunataka tujaribu kuzungumza nao kama inawezekana wa stop au to start kufanya biashara upya. Huwezi kutumia matangazo ya mtu 5 years, which is not cool anymore, man. Au vipi? Yeah.
Deni ni moja kati ya track ambayo mimi naielewa sana, au sio? Ni track ambayo umeidropisha 2019 hii, au sio? So imefanikiwa kwa kiasi gani kukupa endorsement ya aina yoyote?
Kwanza Deni ni wimbo ambao bado inawezekana kuna watu wengi sana haujawafikia, labda hawajapata muda wa kusikiliza, kwa sababu ni wimbo unamgusa kila mtu, hakuna mtu haumgusi. Kwa hiyo na sio wimbo ambao there is no, sio wimbo ambao utakuta kila sehemu unapigwa pigwa, sio type ya wimbo ya design hiyo. Ni wimbo mtu umekaa umetulia, unafikiria vitu vyako. Umeelewa? Umeshafanya nini kwa wazazi wako, nini haujafanya. Lazima uwe mtu wa kuchill, yani ni wimbo wa kuchill. Sio wimbo wa hey, unaweza kwamba upite hapa sokoni, ukipita huku sio usikia, hapana, sio ngoma ya hivyo. Kwa hiyo inawezekana inahitaji muda mrefu sana, japo sitaipa gap. Kwa sababu tarehe 1 nataka kurelease wimbo mwingine, kwa sababu naweza kufanya hivyo kwa sababu sitaiua wala sitakuwa sita nini sita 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 nini sita nisemeje? Yani sitaiathiri wala kuidhuru kwa chochote, kwa sababu ni ngoma ambayo itaishi daima na milele. Yes.
Sunday Mjeda ni moja kati ya artist ambaye amezaliwa au amelelewa katika familia ya kimaadili ya kimungu, au sio? Mimi naamini wazazi wako, mama mdogo na nini, umeona? Ni watu ambao wamekulea katika familia ya kimaadili ya kimungu sana. Sasa na pia ndio maana wazazi wako Mungu kubless jina la Sunday, au sio? Kama Jumapili, sio?
Apart from hiyo, labda nikupe exclusive kitu ambacho watu wengi hawajui. Mimi unajua nimebatizwa, mimi ni Mkristo. Jina langu la ubatizo mimi naitwa Israel. Yes, na babu yangu nilikuwa sijui kwa nini alinipa hilo jina. Lakini baada ya kuwa mtu mzima na kuanza kupata riziki mimi mwenyewe kwa kupitia nguvu zangu, nikajua kwa sababu gani aliniita Israel. Aliniita Israel kama Israel wa familia yangu, kwamba nikiangalia upande wa mama nimesupport sana mitikasi yani kwenye familia yangu upande wa mama, kwa sababu naweza kusema mimi ndio mwamba wa kwanza, mimi ndio kijana wa kwanza kwenye familia ya mamangu, upande wa mamangu kuanza kupata visenti yani ambavyo unaweza kumsaidia huyu, ukamsaidia huyu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niligundua kwamba ni kwa nini babu yangu anibatiza au alipendelea mimi nibatizwe niitwe Israel. Kwa hiyo ni exclusive kabisa, nakwambia sijui kuongea chochote kwamba wala sehemu yote kwamba jina langu la ubatizo naitwa Israel. Kwa hiyo you can call me Israel. Na babu yangu alifanya hivyo kama kwa kuamini kwamba mimi ni taifa teule la Mungu. Ndio maana naona lazima sometime namkumbuka Mungu kwenye ngoma zangu na kuwa na mention pia Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi ni Israel, mimi ni taifa teule la Mungu, mimi ni mkombozi. Kuna watu nimewakomboa au nimeshawakomboa maji.
Sasa hili hapa Sunday Mjeda limetokana na nini? Kwa sababu tunaona lina headline sana na nini. Hii imekaje?
Ujeda ni kwa sababu kwanza mimi niko na dream ya kuwa askari. Niko na dream ya kuwa mwanajeshi. Na hata nilifanya process na nini za kuwa mwanajeshi kabisa. Na nikawa na style kabisa kwenda jeshini. Lakini automatically ikatokea kuna wana ni wakaniingizia vitu. Ni moja kati ya wana ni marehemu brother yangu anaitwa Sunday pia naye. Akaniambia Ukienda huko jeshini utakuwa unakwama kwa sababu una kitu kingine ambacho ni cha mbadala apart from nini kwenda jeshini. Kwa hiyo stick on your game plan, na nika stick na nika win. Lakini nasikitika kwamba niliwin game yangu mchizi akiwa ameshafariki. Brother yangu aitwa Sunday S.
Pole sana mzee. So lini tumuone Sunday Mjeda huyu hapa sasa hivi labda anafanya gospel music?
Mimi sina limitation ya kufanya gospel. Hauwezi kuniuliza lini, kwa nini uniulize lini? Mimi hata nikitoka hapa nenda kufanya. Kwani yani kumtukuza Mungu unanifundisha, unanipangia nifanye lini na lini? He?
Hapana mzee, ndio maana nimekuuliza swali tu.
Hutaki, yani hakuna mtu anatakiwa kunilimit wala kuniuliza mimi nitafanya muziki wa gospel lini. Unanilimit yani wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Kwamba wewe basi ni malaika sasa. Kwamba mimi nikifanya gospel na mimi LINEX ana Zambia anafanyaje gospel? Kuna majitu ya hivyo. Mimi nilikuwa nikitoa labda nikifanya kama hivyo nimetoa labda nikitoaga kama ni juzi nimetoa bonus track nini kwa last year nilifanya bonus track kwa ajili bonus track hapo kwa ajili ya mwaka mpya na Christmas. Nilitoa Kanami, nilifanya Kanami na Kanami mtu yote anaruhusiwa kuimba, ile ni tenzi ya roho au vipi? Nikashangaa eti kuna watu kwenye magrupu ya gospel wananiongelea vibaya, watu wakawa na mancho wananitumia, nikasema hawa akili hawana. Kwa hiyo unajiona wao ni kama malaika yani kwamba si hatudeserve. Yani mimi unanipangia nimwimbie Mungu saa ngapi na saa ngapi lini nitaanza kumwimbia? Mimi nafanya anytime. Na ndio maana nafanya Bongo Flava lakini still nikijisikia nikiamka nikijisikia kumwimbia Mungu namwimbia at the same time. Yes, sina limitation ya kufanya muziki wangu wa kumwimbia Mungu. Hakuna mtu anilimit mimi, nikijisikia kumwimbia Mungu namwimbia anytime. Nikijisikia kuimba wimbo wangu wa mapenzi na ufanya vile vile. Kwa sababu mimi nimepewa sauti yangu hii fit, ikave kote. Isikave tu kwenye muziki wa aina fulani. Ndio maana lazima najaribu kutoa huduma kote.
Yeah, sure.
Mimi natoa huduma ya muziki. Yes, kwa hiyo na kama natoa huduma lazima nikave kote. Ndio maana ukiangalia muziki wangu hauna type ya kusikiliza, mtu yote anasikiliza. Muziki wangu mzee anasikiliza, kijana anasikiliza, mtoto anasikiliza. Kila yani mtu, kila lika mtu anaangalia. Umeelewa? Na anasikiliza. Kwa sababu sina limitation, najitahidi kuhudumia watu wote. Ndio maana muziki wangu unakuwa kuna maneno fulani, kuna mashairi fulani mimi sina uwezo wa kuandika. Wenzangu wanabahatika wanaweza kuandika na watu wanapenda mtaani, lakini mimi kipaji hicho sina cha kuandika mashairi ya design fulani. Kuna aina fulani ya uandishi sina uwezo huo wa kuandika. Yeah, kwa hiyo that's why na stick kwenye game plan yangu.
Okay, mimi nimekuelewa vizuri sana. Sasa kuna utofauti gani kati ya harakati ya kimuziki pamoja na biashara ya muziki?
Mimi sio mwanaharakati tena, huko nishamaliza. Harakati nilizifanya wakati na start kwa brand, yani ili niwe brand. Ndio maana nikitoka babani everybody, kila mtu ananijua. Nilifanya harakati ya hicho kitu kitokee. Kwa sasa hivi mimi nafanya biashara. Hamna kitu chochote kinachohusiana na muziki utakileta kwangu hapa kisiwe hela. Lazima nitakwambia nipe hela kwa sababu mimi ni mtu ambaye nishajikuta nagombana na familia yangu. Familia yangu haitaki hata kuongea kwa sababu ya mimi kupambana kuwa brand kubwa ambayo inaweza ikaleta hela. Kwa hiyo kama nimetoka kwenye kutengeneza jina la sababu ujue yani mimi na tuko wawili sisi, kuna Sunday kuna LINEX. Ukija kwa style ya Sunday tunaenda ki Sunday. Ukija kwa style ya LINEX tunaenda ki LINEX. Kwa hakuna mchongo wote unahusiana na biashara ya muziki ambao unaweza kuja kuniambia tufanye kama hujaweka noti mezani, haiwezekani.
Sasa ngoja nikuulize swali. Umesema kuna LINEX pamoja na kuna Sunday, sio? Sasa huyu LINEX anaimba muziki gani na huyu Sunday anaimba muziki gani?
Sunday haimbi muziki, Sunday ni Sunday tu, Sunday sio mwanamuziki.
Yeah, sure.
Sunday ni kijana tu kama vijana wengine. Sunday ni mtoto wa mama Sunday, amezaliwa Kigoma Kasulu. Sunday ni mwanajamii kama mwanajamii mwingine basi. Lakini inapokuja LINEX unakutana na mfanyabiashara, anafanya biashara ya muziki. Kwa hiyo huwezi kuniletea biashara yoyote wala story yoyote inahusiana na muziki usipoweka mikwanja mezani. Lakini ukija kwa biashara ya Sunday, ya bwana Sunday tupige story kama kijamii, tunapiga. Fresh kwa sababu haitanidhuru kitu, lakini ukileta mchongo wa LINEX inabidi unipe chapa.
Yeah.
Yeah.
Hapo nimekuelewa. Sasa iko hivi. LINEX sasa hivi labda game yake imeyumba. Umeona? Kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hatuoni zile back to back joint na nini. Sentence hapo kikutana nayo, unafikiri labda unakuwa unaichukuliaje?
Mimi game yangu haijawahi kuyumba.
Labda sentence sasa umekutana nao mbele ya hadhira ya watu.
Ndio maana nakuelekeza kwamba mimi game yangu haijawahi kuyumba. Game yangu inayumba vipi wakati mimi na wimbo nimefanya miaka 10 mpaka leo nikikaa kwenye jukwaa nisipouimba nagombana na watu.
Kwa sababu sasa hivi yeah.
Muziki mzuri ni hazina. Muziki mzuri ni hazina. Ndio maana mimi naweza kukutana na kijana na hit song tatu zina hit hapa, lakini haingizi chapaa kama anavyoingiza mimi, au tunaweza kuweka show yake hapo, kuweka show yangu hapo. Mimi nikapata watu, asipate watu, kwa sababu nimefanya muziki mzuri, nafanya muziki mzuri still. Sifanyi muziki wa kuangalia trending, nani anafanya nini, nani anafanya nini. Yaani na stick kwenye game plan yangu. Kwa mimi game yangu haijawahi kuyumba. Imeyumba imeenda wapi? Imeyumba imeenda wapi?
Kwa sababu
Ukitoka hapo nje ukitia Salima kama limetoka jana.
Ukitoka hapo nje ukiweka Ifola kama imetoka jana.
Ni mnyama.
Ukitoka hapo ukitia Moyo Subira kama imetoka jana. Sasa nayumba vipi kimziki?
Kwa sababu umesikia game sasa hivi imebadilika, sio?
Imebadilika wapi?
Kwa sababu tunaona zile back to back.
Nyinyi ndio mmebadilisha game. Mimi game sioni kilichobadilika kwenye game. Kilichobadilika kwenye game labda ni makelele tu ya mziki na watu kuimba sawa. Tofauti na zamani wakati sisi tunatoka sisi, ukimsikia Beni ni unamsikia ni Beni, ukimsikia LINEX ni LINEX, ukimsikia Barnaba ni Barnaba. Kila mtu ana kitu chake. Lakini sasa nikisikiza redio nasikiza watu wanaimba vile vile tu sawa. Kuanzia lyrics na kila kitu. Ndio kilichobadilika hicho au?
Yeah, sure.
Ndio kilichobadilika kwenye game hicho? Watu kuimba sawa.
Hapana, iko hivi.
Sasa nini kimebadilika?
Amna kilichobadilika kana kwamba mashabiki sasa hivi wanaona, yani wanategemea sana msanii kuwa na zile back to back joint. Lakini wewe hapo tumeona back to back zile zimepungua na nini, umeona kuna mikato yako binafsi kana kwamba ukiitoa mwimbo huu hapa tena mpaka kipindi fulani, umeona hapa katika.
Mwaka huu kwani nimetoa nyimbo ngapi? Nimetoa Too Late na Lady Jaydee, nimetoa Deni.
Yeah, sure. Yeah.
Sawa.
Yeah, sure.
Nimetoa wimbo na Belle 9, ilitoka audio tu kama audio. Si ndio?
Sasa hapa pembeni kuna gap kubwa sana, sio?
Watu ambao wana nini wanapambana sometime kutoa manyimbo kila siku ni kwa sababu hawana uwezo wa kuweka, labda ni sometime ni uoga pia wa kwamba mtu hawezi kustick, yani wimbo wake una uwezo wa kustick hata mwezi miezi miwili.
Yeah, sure.
Wapo watu kibao wanafanya muziki, wimbo ukishasikiza mwezi tu hamna tena wimbo, wimbo unakuwa umekufa. Japo kibiashara kwa sasa hivi kikweli, ukisema kuyumba kimziki hiyo haiwezi, hiyo ni uongo.
Yeah, sure.
Huwezi kusema nimeyumba kimziki wakati mimi napita mtaani bado nasikia nyimbo zangu zinapigwa ambazo nimefanya miaka 10 na still napigwa simu za shows, nafanya corporate shows na vitu kama hivyo.
Yeah, sure.
Nimeyumba wapi? Isipokuwa kibiashara, kuongeza value ya biashara ni sawa kufanya back to back.
Yeah, sure.
Yes, ni sawa, lakini sio, haimaanishi kwamba na mimi napostart kufanya back, kwa sababu tarehe 1 natoa wimbo. Na nimetoa wimbo hauna hata wiki 3 sasa hivi. Na kumbuka toka nimetoa wimbo wewe ndo mtu wa kwanza mimi nafanya interview na wewe. Kwa inabidi respect sana hiyo kitu. Sana.
Nakubali mzee.
Sijafanya interview na mtu yoyote na napigiwa simu hapa za interview kila siku kila kukicha na radio zote na TV zote ambazo ziko Dar es Salaam.
Yeah, sure.
Lakini sijafanya interview na mtu yoyote kwa sababu nimetoa wimbo leo, kesho nimesafiri kwenye biashara zangu za kazi. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kusema ni kwamba kibiashara ni kitu kizuri.
Yeah, sure.
Yes, na nitafanya kwa sababu ya biashara. Lakini pia hakitaua au hakitaharibu wala hakitayumbisha uandishi wangu wa kufanya mziki wa kunini, wa kustick. Kwa sababu mziki wangu lazima nifikirie kwa muda. Hata kama nitafanya back to back haitaathiri wala haitaniathiri mimi kufanya mziki ambao unaishi. Lakini back to back yangu mimi haiwezi kuwa back to back labda kila baada ya mwezi mmoja naweka wimbo. Haitakuwa hivyo. Itakuwa at least labda miezi miwili ili kujipa nafasi ya yani kuzipa nafasi baadhi ya ngoma, kwa sababu kama nikiziruka means kwamba zitakuwa zinakuja kuhit baadaye, kwa sababu mimi sina ratiba, mimi sitoagi ngoma ikahit siku 3. Lazima iende taratibu, baadaye ndio watu wananielewa, kwa sababu mara nyingi huwa nafanya uandishi ambao ni wa ndani sana ya wa moyo, kwenye moyo wa mtu. Sifanyagi uandishi ule wa chap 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 chap, hapana. Sina kipaji hicho. Mimi na kipaji cha kuweza kumwelimisha mtu kupitia mashairi yangu kwa kunisikiliza kidogo kwa muda fulani, lazima anipe time.
Yeah, sure.
Yes.
Asante sana. So mara baada ya hii track ya Deni tutegemee track ipi tena?
Tarehe 1 natoa wimbo mwingine, lakini siko tayari tu kusema unaitwaje, lakini tarehe 1 na wimbo mwingine natoa.
Ndio official, sio?
Yeah.
Unahisi labda game ya sasa hivi imemiss kitu gani?
Game imemiss nini?
Yeah.
Imemiss mimi, imemiss nini how yani?
Yani game ya sasa hivi the way ambavyo inaenda na nini, umeona? Mimi naamini kuna mapungufu yake, afu pia kuna, umeona, wewe unahisi labda kitu gani ambacho kimemiss kwa namna moja ama nyingine?
Game ya sasa hivi imefocus zaidi kwenye biashara kuliko kwenye muziki. Ndio yani game ya sasa hivi imemiss muziki, ile muziki kabisa.
Yeah, sure.
Kwa sababu watu wamefocus kwenye biashara na inawezekana wako sawa, kwa sababu kila mtu anataka kumake chapa, kila mtu anataka mabovu. That's why watu wana focus kwenye biashara, ambacho tu wanakosea ni wasisahau kufanya muziki. Yeah.
Yeah. Kuna
Pia wana focus sana kwenye picha kuliko kwenye audio. Yani artist wanaamini zaidi kwenye picha, I mean video, wanasahau kuwa na audio ambazo ni audio kali. Wanaamini yani kwamba wanaweza kufanya audio fulani hivi yani ya kawaida, lakini akipata picha tu kali akaweka mademu wakali nini nini, basi aminia ngoma itatusua. Yeah.
Au sio? So mbali na muziki ambao unaufanya sasa hivi, labda nyuma pazia maisha yako yakoje, watoto, mke na nini?
Mimi na mtoto tu mmoja anaitwa Jaim, mke sina, bado sijaoa.
Kwa nini mzee?
Mke sio matako kwamba kila mtu anaye. Mke ni kitu kikubwa sana.
Yeah, sure.
Yeah, mimi sitaki kuwa au unataka na mimi nioe kwa sababu kuna watu wameoa. Mimi naoa kwa time yangu.
Yeah, mimi natakiwa nioe kwa muda wangu, kwamba sasa muda wangu umefika. Mimi napaswa kuoa. Inawezekana time yangu imeshafika, lakini sijakutana na mtu tu ambaye labda ni sahihi ambaye natakiwa ni muoe au niishi naye. Yeah.
Sasa ilikuwaje huyu mtoto kumpata na wakati tunategemea pia kuna mama ambaye naye ana nguvu kwa namna moja ama nyingine?
Sio tu kwa sababu mimi ni msanii, kwani watu wangapi unawajua na watoto lakini wale watu hawaishi nao? Kuna swali rahisi tu. Sio hata swala la kumuuliza mtu, hilo easy man. Watu wangapi unawajua na watoto lakini wale wanawake ambao wamewazalia hawaishi nao? Si watu kibao. Mwani mambo ya kawaida tu. Siku hizi unaweza kupanga tu na mtu kwa bwana sikiza. Au umetokea mtoto wake kapata mimba, anakuambia bwana, mimi mambo ya kutoa bwana imetika sio yangu, mimi sije kupata mimba. Mimi nazaa. Unaona poa basi tutalea. Unaweza kumhudumia mwanao from the beginning toka tumboni mpaka mtoto anazaliwa nini hivyo. Easy kabisa.
Kwa sasa sijaelewa hapo, umenifumba kidogo, mligombana au niaje niaje, hiyo imekaaje huo mchongo?
Ndio maana nimekuuliza ni watu wangapi ambao wana watoto lakini mama za wale watoto hawaishi nao. Ni jambo la kawaida kwa sababu sio lazima kwa maisha ya siku hizi, sio lazima kila mtoto ambaye unaye basi mama yake awe ni mwanamke wako unaishi naye kwa maisha ya siku hizi. Wale madada wenyewe hata hawafagilii michongo yani. Anaweza kazaa na wewe akaendelea na maisha yake kama kawaida tu. Hawafagilii mambo ya kugandana siku hizi kwa sababu umezaa naye basi ndo akung'ang'anie, hata wana michongo. Anazaa na wewe unapita hivi anapita, as long as anaona unamkea mtoto wake, unahakikisha mtoto anavaa vizuri, anakula vizuri, anakaa sehemu nzuri, anasoma shule nzuri, hivyo inatosha sana. Wadada hata hawana ufagio yani. Akishazaa na wewe akaona unamhudumia mwanae, wala hana hata mpango na wewe.
Maisha yako umeweka kinyamwezi sana, sio?
Sio kinyamwezi, ndio maisha ya dunia ilivyo. Ndio dunia iko huko. Sasa unataka kupingana na dunia jinsi ilivyo? Dunia ndio iko hapo sasa hizi. Yaani kuzaa imekuwa mtu, yani kuzaa, wadada siku hizi hata hawatoi mimba kwanza, hana michongo hii. Akipata mimba anakuuliza, "Oe, mimi na mimba. Ukitaka nihudumie, ukitaka acha, nitapambana mwenyewe." Na kauli moja nakwambia, mama amshindwi mtoto. Au vipi bwana? Ndio wote ni watu tumelelewa na mama mmoja, lakini tumekuwa mpaka leo tumekuwa maarufu, tunajulikana East Africa nzima, dunia inatujua. Lakini tumelelewa na mama tu ambao ni maskini, hawana kitu. Fresh, lakini wametupambania. Na wazee wetu walikuwa wako pale wana mitikasi fresh, wako pale hawasupport mitikasi, lakini mamaza wanapigana, wanapambana. Unakuwa unaanza kujitafutia mwenyewe mpaka leo unakuwa star mkubwa nchini kwako, sio mchongo mdogo, na umetoka huko Makigoma. Unanielewa? Kwa hiyo na mtoto, mama amshindi mtoto hata siku moja. Kwa hiyo kama kuna wanaume huko wanajua kwamba sijui kama kampa mimba mwanamke wake anategemea sijui mwanamke atashindwa kumlea mwanae, anapoteza muda, aanze tu kumlea mwanae, aache huo ushamba. Yaani apambane, akipata kidogo aanze kumlea mwanae, kwa sababu mama mtu, yani mwanamke wa leo au wanawake hata wale anaishi kijiji gani, ana maisha magumu vipi, hawezi kushindwa kumlea mtoto wake mpaka akakua. Kwa hiyo kama una mtoto yuko mtaani alafu umhudumii, acha ushamba, anza kumhudumia mwanao. Yaani jua tu kwamba unatengeneza tu bomu la kesho mwanao akuchukie. Lakini mwanao atakuwa na mama hawezi kushindwa kumlea mwanae hata siku moja. Haiwezekani. Sijai kuona mama anashindwa kumlea mwanae. Mama akiamua kumlea mtoto wake anamlea na anakuwa vizuri. Kwa hiyo kama mwamba yeyote ambaye uko mtaani au mlei mwanao, huo ni ushamba, anza kumlea mwanao, kwa sababu hata shindwa yule mwanamke wako kumlea mtoto wako, atakuja kukukataa, atakuona wewe waki tu. Umeelewa? Hata kufa kwa njaa. Umeelewa? Rudi kaanza kumlea mwanao, acha mambo ya kishamba. Tuendelee.
Kuna collab ambayo ulikuwa umeifanya Diamond Platnumz. Hii imekaaje mzee? Ulimfuata, alikufuata kwenye collab nini?
Mimi na Nasibu hatujai kupanga wimbo. Huu ni wimbo wa pili mimi na Nasibu tumefanya. Mimi na Nasibu hatujai kupanga kufanya wimbo hata siku moja. Tunakutana studio, nimefanya kitu labda Nasibu anakipenda, anafanya mwenyewe kwa love. Ndio maana ukiangalia hata video kama Salima unaona ni video alijitoa kabisa, alifanya kwa upendo na kila kitu. Umeelewa? Yeah, zile nguo tumemvua mtu katoka shambani, unajua tukamtia hela, zina jasho kali. Chizi akavaa ili mradi aweze kufit kwenye script. Kwa means kwamba anapokutana naye, yani huwa tunafanya wimbo kwa love, na ndio maana wimbo unakuwa mkubwa. Umeona, yani ule wimbo ulikuwa mkubwa kwa sababu ulifanywa kwa mapenzi makubwa. Na haukuwa kwamba tumepanga kwamba wewe mwamba uko wapi. Nakumbuka kuna wimbo tulianza kurekodiaga Zanzibar, ile nitaificha wapi? Nitaificha wapi? Turekodi kwa Onemo Zanzibar, tuko na show Zanzibar. Tukaenda studio, mimi nikaanza kufanya ule wimbo. Na sababu hii ngoma kali, akaja akaandika verse, akaweka. Alivyoweka tukamwomba data yule dogo akawa anazingua. Tulivyokuja data tukasema tukatumia na ule wimbo tukasikiliza, tukasikia ni ngoma kali, tukaenda studio kwa C9 pale tukafanya. Umeelewa? Na ilivyotokea pia kwa Salima hivyo hivyo, nilikuta na rekodi wimbo wangu, nimepiga verse moja na chorus, akaupenda, akaambia asante, mimi naweka. Nikamwambia wewe tu. Akaweka, tukaanza kuplan jinsi ya kushoot video easy tu. Hatuja kupigana simu kwamba tufanye wimbo, hatujawahi. Yeah.
Sasa Tegemee lini collab na msanii mwingine labda nje ya Tanzania?
Mimi na nyimbo kibao tu maana nimerekodi na watu wa nje, lakini bado tu wakati wake kutoka haujafika.
Unaweza ukatuwekea official kidogo?
Kufanya mwenyewe kwanza. Yeah. Lakini baadaye itakapofikia kwamba zianze kutoka zitatoka.
Unaweza
Na nyimbo nyingi tu nimefanya na watu wa nje. Yeah.
Msanii mmoja ambaye anaweza akatuweka kama official.
Si ndio maana nimesema wakati bado mimi kuanza kuongea nimefanya na nani na nani. Yeah.
Asante sana kwa time yako mzee.
Aminia tuko pamoja.
Haina noma. And I hope umeenjoy kinoma noma interview kubwa kutoka kwa LINEX Sunday Mjeda. Au sio? Big shout out kwenda kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu at Live Africa Media. Pia big shout sana ziweze kwenda kwa Wanyama Kali Brotherhood, Ulaka pamoja na Kevin kwa kuendelea kukamilisha mpango mzima wa interview kubwa kama hii hapa kuzidi kuruka hewani. Au sio? My name is Money West DMA. Ciao.